Usicheze na watawala wala usichezee tawala, bali watawala wenyewe wako hatarini wanapokuwa kwenye utawala. Mambo ni mengi sana. Sisi tuna historia za salafu wetu, mambo yaliyojiri na fitani mbalimbali za utawala. Kwa hivyo hata tukiona haya mambo ya sasa katika tawala mbalimbali, tunayo mazingatio. Sisi tutafanya ule wajibu wetu kwa kadiri ya uwezo wetu, lakini kwenda kuchezea sharubu za simba hatuthubutu sisi mambo hayo. Ukajitia kimbelembele, watu wana jambo lao, alafu wewe wajitia kimbelembele kwamba hamna, hapata tawalika hapa. Ndio unapokuja kuchukuliwa usiku kwenda kupumzishwa mahali, si ndio? Kuchukuliwa usiku, twende ukapumzike, si hapatawaliki. Sasa huyu mkeo tutamtawala sisi hapa wenzetu. Hebu mtulie jamani Waislamu, muache matatizo bwana. Waacheni watu wa dunia yao washughulike na mambo yao. Msiingie mbele hapa. Msiingie mbele. Mimi nawahurumia watu. Waacheni watawala na mambo yao. Kwani umelazimishwa upige hiyo kura? Wenyewe wala kulazimisha, wanakuambia ni haki yako. Usiache haki yako ya msingi. Sasa umekasirika, umenuna, ukijifungia ndani kwako ile siku ya kura usitoke, kwani wanakutoa na pingu? Hakuna virungu wala utatolewa kwa pingu. Utaambiwa tu bwana, umejinyima haki yako bwana, ulikuwa una haki uje kutiki pale. Basi watasikitika tu kwamba umekosa haki yako na nini, lakini maisha yataendelea, utakula dona lako na wao wataendesha maviete yao, halafu mwisho wa siku tunakufa pamoja tu. Hiyo ndio raha hiyo, si ndio? Wao watapigiwa mizinga, wewe unaombewa dua.